Wewe leo ukipelekwa kotini ukafanywa kwamba wewe ni mhalifu, utafungwa ufungwe?
Unafungwa.
Unafungwa. Kwa hivyo Yesu, nyinyi mlikuwa na matatizo, Yesu akachukua laana zenu. Kwa hivyo nyinyi ni wasafi. Yesu ana laana, aliye na laana siku ya mwisho anakwenda wapi? Sasa mnataka kumpeleka Yesu jikoni mjiokoe?
Jikoni. Atiwe
Yesu alisema kila mtu na msalaba wake, hamna kubebeana dhambi.
mwenyewe.
Wewe ukitaka kubali, ukitaka kataa. Nafikiri muda wangu umekwisha. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngoje kwenye maswali tumtengeneze tena.
Wa alaikum salam. Asante sana mwalimu.
Haya, tumewasikiliza walimu sehemu zote mbili, Wakristo vile vile na vile vile Waislamu, na tumefika muda wa uliza ujibiwe, mbivu na bichi liwe lenye kujulikana. Maana kwenye elimu mtu anaweza akajificha, lakini sasa hapa ni kubanana, yaani lazima mtu ajibu kila ambacho ameulizwa. Usiulizwe nyanya ukajibu njugu. Kwa hivyo tunaingia katika sehemu hiyo. Muulizaji swali anauliza dakika 3, mjibuji swali anajibu dakika 5. Kisha baadaye muuliza swali anakuja kuhakiki, je, swali langu limejibiwa? Dakika zake zingine 5. Huu ndio utaratibu. Na moja kwa moja tunaanza vile vile upande, maana Wakristo ndio walianza kusimamisha mada, hawawezi wakajiuliza. Kwa hivyo tunahitaji Muislamu kutoka nje aweze kuuliza Wakristo swali ndani ya mada. Je, kuna Muislamu? Tunahitaji Muislamu toka nje, sio walimu, awe ni mwenye kuuliza Wakristo swali kuhusu mada husika. Kuna Muislamu kama huyo? Wale ambao wamefika, tunaendelea kujadili mada. Je, Yesu alikufa au hakufa? Muislamu toka nje, karibu, dakika zako 3. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wale wasioelewa hiyo lugha, amani ya Mungu iwe kwenu. Shida ni kwamba mimi kwetu ni Uganda, siwezi zungumza Kiswahili vizuri, lakini polepole tutaandamana polepole hiyo, si ndio? Niko na neno kidogo nikuuliza. Unajua mimi si mzuri kwa vitabu hivyo vinanichanganya kidogo akili, lakini nataka kujua kitu fulani. Tumepata kwa maandiko yakisema eti plani za kumuua Yesu Kristo zilianza hapa na shetani. Yaani maana yake ikiwa maandiko tena anasema Yesu alikufia dhambi zetu, yaani plani za Mungu zinatembea pamoja na shetani pale. Yaani shetani na Mungu ni mabadei zone, yani wanajigotea tu, si ndio? Shetani na Mungu plani zao zinatembeleaje pamoja, kwamba Mungu amtume mtu ama amtume nabii mwana wake tena mtoto yake wa pekee akuje afie dhambi zetu, alafu Mungu apige plan na shetani, eti wewe shetani ingilia Yuda aweze kutimiza ahadi yangu kwa watu. Alafu la pili, nikikuja kwenu kama mimi mwizi, natumia tu mfano, usiniangalie kama mwizi. Nikikuja kwenu kama mimi ni mwizi, nikuja na upanga nikamchonga babako kichwa. Maana yake chukua ule upanga uweke uzi, si ndio? Inaitwa uzi kwa Kiswahili. Unajua mimi Mganda. Uweke kwa shingo. Hii panga ilimua babangu, si ndio? Hilo ndo swali langu tafadhali, ikiwezekana. Mimi sijui vitabu, lakini kama kuna majibu kutoka kwa vitabu insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Nimejaribu kumsikiliza huyo mwalimu ama vile vile Muislamu alipokuwa anajenga hoja zake, sijapata swali lake, lakini kwa sababu bado natembea ndani ya mada, kuna vitu nimezungumza kwamba plani ya Yesu kufa ilikuwa ni ya shetani. Walimu walisema hawakusoma, walisema wa Kiislamu hawakusoma, lakini haina tatizo. Naomba, maana wewe ni msikilizaji tu na ni vizuri, naomba mwalimu njoo umsaidie rafiki yetu kidogo, naona amejongea kubatizwa. Asante.
Haya, unajua yeye ameongea kile ambaye anaambiwa kwa msikiti, hana shida huyu.
Ni vile nasikiaga wakisema. Sasa sikiliza, sasa umekuja hapa kwenye elimu. Hiyo paga utaweka kwa shingo, huyo mtu alikuwa anaua baba yako ndio upate faida gani? Sasa sisi kwa nini tunafurahia msalaba? Kwa sababu msalaba ulikuwa na faida gani? Wakorintho wa kwanza 15:3 ya kwanza hiyo.
Wakorintho wa kwanza 15:3.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi katika 15 aya yake ya 3 inasema hivi: kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko.
Twende. Inasemaje? Ehe. Maliza. Kama kumbe kile faida yetu ya kifo cha Yesu ni kwa sababu alikufia nini?
Dhambi zetu.
Basi sasa hatuwezi sahau hiyo. Hiyo hatuwezi sahau, maana msalabani kuna faida ya Yesu aliyekufia dhambi zetu. Sasa narudi kwa mwenzako huyu Yariti. Yariti alikuja akarudia andiko langu la 10:17. Yesu anasema nautoa uhai wangu. Anamalizia kusema agizo hili nimelitoa kwa Baba. Sasa anasema Yesu alijiua. Mimi nauliza Allah, kuna mtu anaweza jiua? Qurani 3:145. Mimi nitawagonganisha tu na Qurani. Boom boom hapa. Mimi kazi yangu ni kuwagonganisha na Qurani. Twende.
3:145. Na nafsi yoyote
Sikiliza, Allah anasema na nafsi yoyote
haitaweza kufa ila kwa amri ya Allah,
Kumbe hakuna mtu anaweza kufa isipokuwa amri ya nani?
ya Allah,
Kwa hivyo Yesu alikufa kwa amri ya nani?
ya Allah.
Meza hiyo. Akaja akasema, hey, unajua Yesu aliomba na aliomba na maombi yake ikasikiwa. Ungeuliza Yesu aliombaje? Sasa mimi nakupeleka kwa maombi ya Yesu na kujibiwa kwa maombi ya Yesu. 26:39 Mathayo.
26
Na huyu mzee atabatizwa muda usio mrefu.
26:39.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi katika 39 yake inasema hivi, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakin si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Changamka haraka haraka. Akaombaje? Akisemaje? Baba, maliza. Kumbe Yesu aliomba kikombe kimwepuke na sio atakavyo, bali vile Mungu anataka.
Ndiyo anavyotaka.
Sasa tunauliza Mungu, ulitaka Yesu akunywea kikombe ama ulitaka umuondolee kikombe? Yohana 18:11.
18 inasema hivi,
11 wana. Sasa maombi ya Yesu ilisikiwa, ni kweli. Ilisikiwa akajibiwaje? Soma andiko.
inasema katika 18:11 kitabu ni cha Yohana.
Soma andiko.
Nimefika mahali hapo, inasema basi Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga alani mwake.
Inasemaje? Akamwambiaje? Rudisha upanga alani mwake. Je,
Kikombe alichonipa Baba
kikombe alichonipa Baba?
mimi nisikinyweye
Kumbe kikombe Yesu alipewa na nani?
na Mungu.
Sasa kuja utuambie hiyo kikombe ilikuwa ya uji ama ilikuwa ni kifo? Sasa kule kwenye Waibrania anasema alisikilizwa kwa vile anavyokuwa ni anamtii Mungu. Enda huko Waibrania 5:7.
Inasema hivi katika 5:7 kitabu ni cha Waebrania. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumuokoa
Na kumtoa katika nini?
na kumuokoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Maliza. Maliza.
Na ingawa ni mwana,
Na ikawa Yesu ni mwana wa Mungu,
alijifunza kutii kwa
alijifunza kutii kwa mateso.
mateso hayo yaliyompata na mateso.
Kumbe alipatwa na nini? Sasa kuja tuambie hiyo mateso ilimpata akinywa uji ama akisulubiwa. Mwalimu wangu akaja akasema hapana, ala sio yeye alimuua Yesu.
Niko
Yaani hawa Waislamu mnasomeaga nje ya msikiti ama ndani? Qurani 3:55 baruani.
mwalimu Ibn Kathiri amewekaweka vitu vitu,
3:55 baruani. Hebu ile kwa hiyo Ibn Kathir hawa sasa Kiarabu wanajuaje?
nilifikiria ni msomi, kumbe empty.
Hamna kitu. Enda hiyo kwa Ibn Kathir kwanza.
Inasema hivi, waqala Ishaqa,
Hebu sikilizeni Waislamu
na anasema Ishaqa Ibnu Bashar, mtoto wa Bashar, an Idris, kutoka kwa Idris, an Wahabi, kutoka kwa Wahabi, amatahu Allahu, Mungu alimuua Yesu thalathati
Twende. Twende.
Soma hapo ungejifuna.
Ende usome hapo, wewe ni kidume. Hawa wafukuzeni kwa msikiti. Dakika moja eh? Haya.
Haya, basi vile vile tutulie, tutulie, tutulie. Naomba tuwe na utulivu. Pia nataka nirejeshe vile vile dakika zingine 5 kwa wewe ambao umeuliza swali, uko na walimu wako. Nimeona umetikisa kichwa, maana yake hujajibiwa. Sasa hiyo malalamishi naomba niwape walimu wako dakika 5 waweze kuyashughulikia. Haya, tayari.
Aya basi Waislamu tulieni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Aya basi tuacheni tuzungumze. Hebu kidogo turudi kwa mkutano. Tuacheni na mambo nje. Hapa hivi walimu wanasoma kwenye Ibn Kathir kuna akwali nyingi. Mbona unachagua moja? Kwa nini moja tu ndo sahihi? Hizi zingine huwa unajua ni akwali nyingi. Wallahi unajua ni akwali nyingi. Acha kuwadanganya Wakristo. Mbona usome moja? Mbona usome zingine? Kwani hiyo na hiyo akwali ni Qur'ani? Si ni kauli ya mtu? Si ni kauli ya wanazuoni?
Hiyo tulishasahihisha, achana nayo.
Mbona useme ni Qur'ani?
Wenye kuelewa wameelewa.
Mbona hutaki kuwadanganya wao ni Qur'ani? Si Qur'ani. Si tunajua Qur'ani, hakuna Qur'ani kama.
Anazima kamera.
Anazima kamera hiyo isichukuliwe. Takbir.
Allahu Akbar.
Leo mtakubali tu kwa sababu hakuna Mkristo anayejua Qur'ani kushinda Muislamu, hakuna. Na hawa wawili wako hapa, wakitaka wasimame hapa, mimi nianze kusoma Qur'ani na hawa waanze kusoma Qur'ani kutoka kwa akili, tuone nani atamshinda mwenzake. Na wachana na Qur'ani, hata Biblia hakuna Mkristo hata mmoja aliyehifadhi Biblia. Mahafidhul Qur'ani kibao wako hapa. Wewe unatuambia nini? Sasa baada hapa hivi umeulizwa tu swali rahisi. Je, Mungu ndio yuko kwenye plan, shetani yuko ndo kwenye plan ya kumuua Yesu ili Yesu aende msalabani? Shetani ndo alikuwa master planner. Alimuingia Yuda, Yuda akamsaliti Yesu, alafu Yesu akaenda akasulubiwa. Je, Wakristo mnapata uzima wa milele kupitia msaada wa shetani? Hiyo ndo swali tu. Je, kama Yuda angeingiliwa na shetani na Yesu na Yuda angemsaliti Yesu, nyinyi mngetoa uzima wapi? Mngebaki bila uzima wa milele. Lakini kwa sababu kuna deal hapa inaenda kwa Qur'ani. Qur'ani twende baba. Anasema Qur'ani imesema nani? Mwenyezi Mungu ndo anaua watu. Kweli Qur'ani imesema Mwenyezi Mungu anaua watu. Wama kana li nafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Hakuna nafsi inayotoka isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Lakini sasa kuna sababu
Akasema eti Allah amesema watu wajiue.
ati watu wajue wapi wamesema. Wewe unaongea uongo.
Eti alipewa Yesu amri ya jiwe.
Qur'ani 4:28. Ati alipo nani alisema? Mwenyezi Mungu anasema wala taqtulu anfusakum innahu kana bikum rahima.
Anasoma Qur'ani kama Biblia na hata hajatawadha.
Anasema Qur'ani nusu nusu. Ah, matatizo ndio hiyo. Twende iseme.
Inasema 29 inasema hivi, wala msijiue,
Naam. Wala msijiue. Qur'ani inakataza.
wala msiue wenzenu, wala msitoe nafsi zenu.
Wala msiue wenzenu, wala msitoe nafsi zenu. Hiyo ni Qur'ani. Qur'ani inajua Mungu peke yake ndio mwenye kutoa nafsi za watu peke yake. Biblia, je, unakubaliana na Qur'ani ama unajua kuna mwingine ambaye alimuua Yesu kama vile Ndacha anasherehekea 8:44 Yohana?
8:44 Yohana inasema hivi, Bwana Yesu anasema nyinyi kina Dasha ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu
Utajuta kwa nini ulikuja Busia. Iseme nyinyi ni nini? Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kwa nini? Hii andiko inapinga Qur'ani. Qur'ani inasema Mungu peke yake ndio akoneo kazi. Biblia inasema na tamaa ya baba yenu Ibilisi.
ndizo mpendazo kuzitenda.
Kwa nini?
Yeye maluni alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Yeye Ibilisi, Biblia inasema muuaji tangu mwanzo ni nani?
Ibilisi
Kwa hivyo kama Yesu alikufa, aliuawa na nani?
na Ibilisi, wala sio Allah.
Na wala si wa. Hiyo ndio Biblia yako.
Ndo swali sasa, Ibilisi mnampa sifa gani amewaletea wokovu?
Wakristo, Ibilisi anafaa kuwe na cheo. Mnafaa mumpatie cheo fulani kwa sababu yeye ndo ameaccomplish mission ya Yesu kwenda msalabani.
Mwalimu wangu cheo ako nayo.
Cheo kona, twende mbili.
Yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye hatapatikana na mauti.
Yeye alisikie safi na madhara ya mauti ya pili.
Na endelea, endelea, na kwa malaika wa kanisa liloko Pergamo andika, haya ndiyo ayanenaye yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo hapo hapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Na kwa malaika liloko kuna nini? Yeye wenye na pajua wapi? Hapo kanisani cha nani? Allahu Akbar. Amesema Ati wewe unajua kuna faida Bwana Yesu kufa, nao ni kuchukua dhambi zetu. Kama ulikuwa umejidanganya kuna Myahudi anakufia Mwafrika, you are totally wrong. Hakuna Myahudi anakufia Mwafrika. 6:5 kitabu ni cha Wagalatia. Na hawa wapabasta wako na mpango sana.
Wagala
Saa hizi kwa sababu bado hatujaitishana sadaka, unaambiwa Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zako. Lakini ukishatoa sadaka utasikia na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele ya Bwana, siku hiyo inakuja.
na mzigo wake.
Sasa msalaba gani Yesu amechukua na mzigo gani wewe unajibebea baada ya kutoa sadaka? Wewe kwani una akili? Tena vitu.
Inasema maana kila mtu atachukua furushi lake mwenyewe.
Maana kila mtu kuja useme andiko ilikuwa imekosea kwa sababu Yesu alikuwa amechukua ya watu wengine. Asante sana mwalimu. Shukrani mwenyekiti.
Yesu anakuwa gari ya kanjo kuokota uchafu za watu.
Haya, dakika zimeisha, takuomba maiki chini. Alafu vile vile tuingie katika upande vile vile wa Kristo. Kama kuna Mkristo vile vile ana swali la kuwauliza Waislamu, nafasi ni yake. Wakristo wa nje, kama kuna Muislamu, kuna vile vile Mkristo ana swali la kuwauliza Waislamu, nafasi ni yake. Kunaye Mkristo? Wale ambao wamesikiliza na wanaona labda kuna swali, wanaweza kuwauliza Waislamu kwa mada husika. Karibu sana, karibu hapa, njoo huku pate kuuliza swali, kisha dakika 3 jenga swali lako vizuri tu.
Asante sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuleta akatusanya sisi wote hapa kwa ajili la neno lake. Mimi nina swali moja tu katika upande wa mandugu zetu Waislamu na Wakristo. Tuko hapa kujua neno gani imetuleta, tujue Mungu wa ukweli na wa uongo. Nauliza wandugu wangu Waislamu, mtu akiitwa Muislamu ama mtu akiingia Uislamu, ikiwa kama ni kweli unasema Muislamu ukiingia katika Uislamu unatahiriwa, unakuwa na siku ngapi ukiwa Muislamu unatahiriwa? Unakuwa na siku ngapi? Na Biblia inasema unakuwa na siku 8. Nikiwa nimekosea, ndaka mwenye ananijibu. Ndaka mwenye ananijibu na sijamalizia na.
Aya, swali lake ni nzuri lakini liko nje ya mada, hatutaliruhusu lijibiwe hapa kwa sababu liko nje ya mada ya leo. Mkristo, swali sawa. Aya, kwa hivyo Wakristo walijipanga na maswali ambayo sio ya mada ya leo. Kwa hivyo nitampisha vile vile Bwana Paul, uliza swali.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeona vijana wa Kiislamu wanasimama hapa, lakini elimu bado. Na leo wamethibitisha kuwa Yesu kafa, lakini tatizo yao, je, ni Mungu ndiye alimuua ama shetani? Na ingelikuwa sisi tumesoma Qur'ani ya kwamba aliyeua Yesu ni Allah kwa mujibu ya 3:55. Ilikuwa kwanza Yesu afe kisha ndiyo apandishwe. Lakini hawa ni masuni, wanaamini kwamba Yesu amenyakuliwa kwenda mbinguni. Mbona msikubali kafa? Mwalimu wangu, kabla sijauliza swali, rudi kwanza hiyo 3:55 Qur'ani.
Pale pale Mwenyezi Mungu aliposema, sema
Pale ambako Allah aliposema, sema wewe Yesu,
ewe Isa, mimi nitakufisha
inni mutawafika
na nitakunyanyua kwangu.
warafiuka ilayya. Kuna tulia, kunaanza neno nitakufisha, kisha nifanyaje?
Na
Nikunyanyue. Hao wanakubali kanyanyuliwa, mbona sikubali kafa? Si unaona?
Mwalimu wangu, acha nirudi kwa swali.
Naam. Aha.
Qur'ani 457.
457. Hebu tuangalie aya hii tu ili inasemaje.
457.
Inaitwa Suratul Nisa, sura ya wanawake. Inasema hivi.
Nijenge tu swali rahisi lakini kujibiwa ni ngumu.
Aha.
Sema, soma.
Inasema, na kwa ajili ya kusema kwao,
Inasemaje? Allah anasema na kwa ajili ya kusema kwao sisi
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam, mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine.
safi, ndiyo hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali tulia sasa. Swali yangu, maana Qur'ani inasema Yesu hakufa, lakini kwa mujibu ya aya ilikuwa wamuue, lakini hawakumuua. Swali A, ni dhambi gani ambao alikuwa anafanya ama ni kosa gani aliyofanya iliyotaka wamtafute hadi wamuue? B, yule mtu waliyemfananisha naye ni nani?
Kwa Qur'ani sasa.
Jambo la kwanza mwalimu, sikia. A, ni kosa gani aliyofanya ili watake kumuua?
Ndio kweli.
Hiyo ni ya kwanza.
Aha.
B, yule waliyemfananisha naye, maana Qur'ani inasema hawakumsulubu bali walifananishiwa na mtu mwingine.
Ndani ya Qur'ani.
Yule aliyefananishwa akafa badala ya Yesu ni nani katika Qur'ani?
Kwa mujibu katika Qur'ani.
Kwa mwenyekiti.
Swali nzuri kabisa. Basi.
Waislamu takbir. Mimi nimefurahi kitu moja. Wakristo wote hawana swali kwa sababu wameelewa maandiko, mafundisho wameyapata.
Vizuri.
Tatizo ilikuwa ni kwamba Dasha pia kaelewa, hakuwa na swali ya kuuliza, lakini shida ilikuwa kwa kijana ndo amekuja kuuliza, na yeye ameelewa kwamba Yesu hakufa msalabani.
Ni mko
Shida yake sasa ni moja, huyu ambaye Yesu alifanya dhambi gani au makosa gani mpaka atafutwe ili atake kuuawa?
nani huyu?
Moja, swali ya kwanza. Ya pili, huyu aliyeingia badala ya Yesu ni nani? Mimi nakujibu zote mbili, alafu narudi kwa Dasha pale aliposema Yesu aliomba dua akasema niondolee kikombe, nikuonyeshe hiyo kikombe ya chai ama ya uji. Si unataka kujua? Umeona eh?
Hapo sasa
Tunaanza sasa, makosa ilikuwa gani? Kitabu cha Matendo ya Mitume 7:55. Sikiliza makosa ambayo Wayahudi walikuwa hawataki kusikia, ukisema tu unauawa.
7:55.
Ndio hiyo sasa. Twende vitu.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
akakaza macho yake akitazama mbinguni,
akakaza macho yake akitazama mbinguni, akasema tazama.
akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Huyu ni Stefano, alikuwa na Roho Mtakatifu akaona mbingu zinafunguka. Endelea.
na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Endelea.
Wakapiga kelele kwa sauti kuu,
Kumbe Stefano akiwa na Roho Mtakatifu akiona mbinguni anamuona Yesu, akasema tazameni, nimemuona Yesu. Lakini Yesu, mimi niliyekuwa na Roho Mtakatifu naona Yesu ni mwana wa Adam, sio mwana wa.
Mwana Mungu,
Wakapiga kelele. Endelea.
kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja,
Wakasemaje? Ndio. Wakamrukia, wakataka kumpiga na kumua.
wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe.
Ndio. Hiyo ndio ilikuwa makosa. Wayahudi walikuwa hawataki kusikia kwamba Yesu anasema yeye ni mwanadamu, walikuwa wanamsingizia yeye ni mwana wa Mungu. Ndio ilikuwa sababu ya kumuua. Moja hiyo. Ya pili, ni nani aliyebadilishwa badala ya Yesu? Tunarudi hapo. Nani huyu aliyebadilishwa badala ya Yesu? Je, Biblia inakubali kwamba alibadilishwa? Kwa sababu Qur'an imeshakubali. 22:44 Luka. Twende vitu. 44.
22:44, kitabu ni cha Luka.
Yaani hapo umeingia kwenye wasomi kabisa. Hii inaitwa kizazi kipya cha mahubiri nchini Kenya, almaarufu funga kanisa.
Yaani kiwete ametoka akamwachia maiti, hali imekuwa inna lillahi.
Twende. Wa inna ilaihi rajiun. 22:44.
22:44 inasema hivi,
Yaani swali iliulizwa mpaka Dasha anarukaruka, nimejibu ametulia.
inasema naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki
Yesu alivyokuwa kwenye katika dhiki,
akazidi sana kuomba.
tunaambiwa kwamba Yesu alikuwa katika dhiki akawa anazidi sana kumwomba Yesu, na tunajua sisi wote kwamba Yesu ni mwenye haki. 8:11 Zaburi, hapo usifunge. Yaani leo nakupelekeni somo la chronology. Hizi vitu hajafika huyu, hajapitia hata theology class.
Alafu anasema Mwenyezi Mungu amesema mimi nitakufisha.
Twende vitu, nitakufisha nayo, tunarudi nayo. Twende.
Tatizo Kiswahili tu.
Fanya haraka baba, 8:21.
8:21 kitabu ni cha Methali.
8:11 au 11:8.
Na inasema hivi 11:8 kitabu ni cha Methali inasema, nimefika mfanya haki, mwenye haki hutolewa katika dhiki yake,
Twende. Ehe. Mtu mwenye kutenda haki, mwenye haki. Kumbe Luka anatuambia Yesu alikuwa katika, na Mungu anasema yule mwenye haki anatolewa katika.
dhiki
Kwa hivyo Yesu anatolewa katika, endelea,
yake, dhiki yake, na mtu mwovu
na mtu mbaya mwovu ndo aingia badala yake asulubiwe.
aingia badala yake.
Qur'ani haijataja jina, Biblia haijataja jina. Takbir!
Allah.
Akasema eti Qur'ani inasema inni mutawafika, mimi nitakufisha.
Qur'ani
Hebu nikuulize swali, Mungu akisema nitakufisha, ameshakumfisha tayari? Nita ni kitu inachokuja.
tatizo ni Kiswahili.
Yesu atarudi na Mungu atamfisha. Yesu tunakubali nitakufisha, sio kwamba mimi nimekufisha.
Huyo ni Kongomani.
Eleweni Kiswahili, mmesoma ABCD. Akasoma 29:36 Mathayo. Yesu anaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akasema, Baba yangu, ikiwezekana niondolee kikombe hiki, walakini sio kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo. Akasema kwamba mpango wa Mungu ilikuwa Yesu anywe kikombe.
Kikombe.
Tunamuuliza Mungu, ni kweli ulitaka Yesu anywe kwenye kikombe? Isaya 52:21.
Wa.
Unafanya bahati hapa. Sisi hapa tuko na maandiko gunia nzima, wewe una vitabu gunia nzima.
Mbona ngapi?
Tofauti. 52:11.
52:11.
Isaya
Mbona sasa umejiamishia ibada yote ndani?
ameleta shida. Twende vitu.
Mbona sasa unajiletea bala?
Anarudisha vitabu kwenye gunia.
Inasema hivi, nendeni zenu, nendeni zenu.
Ndio. 22, 21, 51, 22 baba.
11 51 inasema 51:22.
51:22.
E kikombe, inasema Bwana Bwana wako
Kikombe. Sikiliza, Biblia inasema Bwana, Bwana wako, imerudia jina la Mungu mara mbili kwa maana inasisitiza. Endelea.
na Mungu wako awateteaye watu wake asema hivi, tazama, tazama, nimeondoa mikononi kikombe, kikombe cha kulevya levya,
Tena Mungu wako. Anasemaje? Anasema hivi, tazama, tazama, nimeondoa mikononi kikombe, kikombe. Njoo uniambie kikombe imetolewa ni ya supu ama ni ya kifo?
hiyo bakuli ya hasira yangu hautaikunywa.
Tosha, tosha, usiende huko, nakuja kumaliza.
Aya, asante.
Haya, safi kabisa. Swali limeulizwa kutoka upande wa Kikristo na vile vile likajibiwa na Waislamu. Sasa ni dakika zingine 5. Yule muuliza swali, je, swali ambalo umeulizwa lilijibiwa ama uliulizwa nyanya ikajibiwa kitunguu?
Asubutu hiyo jibu.
Haya, kwanza mwenye kuuliza swali ameuliza Yesu alifanya dhambi gani? Kwa mujibu wa Qur'ani alikuwa anatafutwa auawe. Kwa mujibu wa Qur'ani alikuwa amefanya dhambi gani? Sasa wewe unaenda kwa Biblia hujaulizwa hiyo. Kwa hivyo kitu ya kwanza haujajibu. Tena ukamalizia kutoa kikombe cha kulevya levya. Sasa kitabu cha kikombe cha kulevya levya kinaingiliaje kwa kifo cha Yesu? Hawa watu ni watu gani jameni tunajadili na wao? Alafu akaja akasema hivi, unajua lazima uwe makini. Kwa mujibu wa Qur'ani, Qur'ani inasema Allah ndiye alimuua Yesu. Hawa wanabadilisha, wanasema shetani ndiye alimuua Yesu. Kwa hivyo hawa wanatuambia Allah ndiye shetani. Si unaona? Kwa sababu gani? Hebu nisaidie Qur'ani 3:55. Nani alikuwa muue Yesu?
Pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Pale Mwenyezi Mungu aliposema wewe Yesu.
ewe Yesu, mimi nitakufisha.
Kumbe mwenye alimuua Yesu nani?
Allah, Allah.
Nani alimuua Yesu? Hao wanasema nani?
Wanasema shetani.
Kwa hivyo wanasema shetani ndiye nani?
Allah, kwa maneno yao.
Umwa. Hii ndio nimesema, si mimi.
Meza kama pilipili.
Alafu akakuja akasema kweli Yesu ameambiwa atakufa, lakini asema nitakufa, atakufa bado. Sasa nauliza, hilo inatosha kuwa Yesu hajakufa? 39:30 Qur'ani.
39 inasema 39:30, kitabu ni cha Qur'ani.
30 Qur'ani. Changamka haraka. Hey. Changamka.
Qur'ani inasema hivi, kwa yakini wewe utakufa.
Inasemaje? Kwa yakini wewe Muhammadi. Kumbe Muhammad aliambiwa utafanyaje?
Atakufa
Utakufa. Amekufa.
tayari.
Na Yesu aliambiwa utakufa.
Wanasema hajafanyaje?
Hajakufa.
Sasa kwa nini mseme hata Muhammad hajakufa? Kwa sababu ya ile uta. Alafu akakuja akasema kanisani kuna shetani, wameshindwa mada wakaenda kanisani tena. Sasa mimi kwa sababu mumeenda nje ya mada na wafuata huko huko. Shetani wewe ni wa dini gani? Asili ya Majini ukurasa wa 20.
Ni bahati mbaya kuwa Adamu na Hawa hawakufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Maliza. Kufanyaje? Ndio.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Akawa sasa kama shetani ni Muislamu anafanya nini kanisani? Kama nyinyi mwamuisu waongo. Alafu huyo shetani anaenda msikitini, sikiliza vile anafanya. Hii mapua ya Waislamu ndio godoro yake, analala hapo. Bulughul Marami hadithi ya 43.
Mmoja wenu anapoamka toka usingizini,
Waislamu mtu akiamuka katika usingizini,
basi aisafishe pua yake mara tatu.
kwa nini?
Kwa hakika, kwa hakika
Nani?
shetani analala katika tundu za pua yake.
Katika kumbe mapua ya Waislamu nani analala?
Godoro ya shetani.
Msituletee shetani, shetani wenyu. Mumeleta nyinyi wenyewe hiyo. Kuja upande hapo usikie vitu vingine vitakufuata utashangaa. Sikiliza, akaja akasema Yesu anasema msi alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, tena tunabeba mizigo wenyewe. Hata nyinyi hamfai kubeba mizigo, mnafaa kupea Yesu mizigo yenu abebe. Qur'ani 16:25.
Hii inasema 16:25, kitabu ni cha Qur'ani.
Twende vitu. Inasemaje?
Qur'ani inasema hivi: